Alexander TV for professional update.
Yawezekana.
Yawezekana anaongea uongo, lakini kwa upande wangu sidhani kama anaweza kaongea uongo.
Au sana.
Ya, maana pale anaongea kitu kilichopo sahihi kwa upande wake labda yeye, lakini kwa upande wetu yani hajagusa kwa sababu anajua ndio jinsi tulivyo tumeishi naye Dalton kwenye game.
Yeah.
Mimi na Dalton ni miaka 2 tunakimbia mwaka wa 3. Yeye nadhani ametangulia mwaka mzima, ametangulia anafanya kazi. Kwa hiyo yeye miaka 4 tuseme ako kwenye game tu ya muziki.
Yeah.
Ya.
Au sio?
Ndio. Ya.
Tungependa tufahamu maana ya neno halisi ya ELEPÙNGA ina maana gani?
Bomona bwetu bomona wabokacha bomona ebonde yetu yaoma ovi mwene omona obile ringe mwana ringe mwana obile ringe mwana eh. Na wachule banga bete falanga ona bapanga ye ono mweko walo anga bocho ilonda walosoma bya mwanga ube weto yolo oza weto mwana ono bino nabota nake mwana weto yolo oza weto mwana.
Okay, nite Fall Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy sio from Bana Ponga Family, nipo ndani ya Alexander TV Online. Asanteni sana.
Yes bane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mleta Mskambiak A4G. Ni wasaa mwingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena nimemtembelea Follow Bugatti Kapolo Matete, Mr. Limi Cash, au sio bana? Leo ni full story na Follow Bugatti, au sio? Inakuwaje?
Ah, safi blaza.
Uko poa?
Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi?
Safi safi tu natulia zangu, si unajua tena.
Naona mambo si mabaya.
Ya mambo sio mabaya.
Ah, yeah, naona mwili umekubali kabisa.
Mwenyezi Mungu anabariki mpaka hapo. Mdogo mdogo na utakubali tu bro. Si unajua kila kitu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, ukiona kesho na kesho kutwa ni Mungu tu ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Kwa mkono hapa chupa fulani ya twist. Ah, tangawizi hiyo.
Si unaelewa mazingira bro, sisi wasanii bila haka mambo gaya yaendi na sauti zetu hizi tena.
Yeah.
Sasa tunatumia tu vitu kama utu ili sauti inanyoka kidogo kidogo.
Au sio?
Yeah.
Manyama ni mengi sana.
Kawaida tu kaka.
Yeah. Okay, kwanza hongera kwa ngoma yenu ile ya jana, mapokezi yalikuwa ni makubwa. Hongera sana.
Asante sana, asante kabisa.
Yeah. Mapokezi yale anawaambia nini nyie?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ingawaje haijatembea nilivyopenda sana, ila hapo ilipofikia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maana nilikuwa nataka siku kwa masaa 5 hivi Mwenyezi Mungu akibariki ifika hata masaa 10.
Au sio?
Lakini Mungu hakupenda hivyo, masaa 14 hii ndo 4.1 tu. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imeshabidi kuwa hivyo, maana mimi kazi nitaka nipambaniwe kubwa zaidi na ni kubwa zaidi kwa usikilizaji na kuona video jinsi ilivyo.
Yeah.
Yeah, na itakuwa kubwa tu baada watu wataona tu, maana bado wasiona jana wataona leo na kesho.
Au sio?
Yeah.
Kwanza idea ilitokana nini?
Yeah, bomba bomba.
Yeah.
Yeah, ni kazi ambayo tu tulifikiria mimi na Young Fist tupo studio. Kwanza hiyo idea kwanza tuseme tulikuwepo na mama mzima yote ndani.
Yeah.
Tukafikiria idea nini ya mtumishi Majaliwa, tulikuwa naye pale tukafikiria kitu moja mbili tatu.
Mishi Majaliwa.
Akasema poa, mambo ni mazuri, kipindi kuja kuja tu Burundi. Nikana nikaingiza sauti yangu mimi round yangu. Fist naye akakuja nswa, tukaingiza watu wawili na Fist, demo akaingiza. Ngoma kutaka kuingiza, akasema titu hatoweza labda ngoma ijayo. Tukaona hata tufanye siku sio wawili, tukarekebisha ngoma moja mbili tatu, mambo ikaenda. Lakini mpaka sasa hivi naona hakufanya tena tu. Ya kama hivyo yani.
Yeah. Unahisi kulikuwa mapungufu gani baada ya kupiga ngoma bila rapa?
Ya mapungufu lazima yawepo bro. Si unajua watu wamezoea oh mama.
Yeah.
Kwa pale hujasikia oh mama, lazima yawepo tu kwa sababu ndio hivyo, ila naona tu kazi imepokelewa. Ingawaje kuna wale ambao walisema bwana bila mama hapa haiendi, lakini kuna wengine bwana imeenda, bwana imekaa. Kwa kipi tumefurahi kwa sababu tulifanya bila rapa na imeenda. Na tutazidi kufanya bila rapa na itazidi kwenda tu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unahisi bila rapa mnaweza?
Tunaweza bro, kwani tusiweze? Tutaweza brother. Bila rapa tutaweza sana tu.
Yeah. Au mnaweza mkapata rapa kurecover sehemu kama ya Dalton Gwiji au mama
Hatuna mpango, labda ikiwezekana, lakini hatujua na huo mpango wa kumtafuta rapa sasa hivi. Sisi wawili tunatosheka na yule mwanamke wetu hivyo tuseme inatosheka, na mabosi atubeba hivyo hivyo. Pale tukiona hapana, tumtafute rapa, tutamtafuta tu, lakini kwa akili zetu hatujafikiria hiyo.
na ule mwanamke wenu.
Na yule mwanamke wetu ndio hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Mwanamke wenu.
Ya yule mwanamke wetu, yani ule msanii wetu wa kike.
Ah, okay, msanii wenu. Mkafikiri mwanamke wenu mimi.
Da, si mwanangu nazingwaga, ndio maana hujaoa.
Ah, mada gani hizo jamani?
Mimi nawaambia sio hii kundi yenu hii TV yenu hii. Nyote sijui sema ndio mkoa wetu aina gani, hampendagi kuoa. Na mtakufa hivyo, vijana tunakufa sana mjue.
Hiyo jamani, mashabiki mada gani hizi eti za kuoa?
Shauri yenu.
Mimi nishaoa.
Mimi nawaambia ukweli, Alexander kaenda huko, Alexander hajaacha na oa.
Ah.
Unaona? Hivi hapa akufe huko tusikie papa hakuna. Na wewe ufe hapa kuna papa, upiche naye afe hapa kuna papa, labda Alex kidogo, mwingine msenge msenge fulani ula kuna papa hakuna, lakini mimi hapa unasikia papa hapa bro.
Ah, jamani. Au sio?
Ii.
Nakubali hiyo.
Ndio hivyo brother.
Ila suni tarajia sherehe ya Amos 4G kuingiza jiko. Tarajia tu.
Hata Alexander alisemaga hivyo, kumbe ndo njia yake ya kwenda. Au wengine wanataka kwenda.
Ah.
Eti usijali tarehe fulani, alikwambia Andrew, usijali tarehe fulani uje nyumbani. Nataka kunywa pombe, uje nyumbani. Kumbe jamaa ndo anaondoka zake. Ndo mnaendaga hivyo nyewe na muoe nyewe.
Ah, no, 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 nachukua jiko.
Shauri yenu. Vizuri, nitakupa hongera, nitakujaga siku hiyo mimi.
Yeah.
Nitakujaga kabisa.
Au sio? Okay? Unahisi baada ya mtumishi Majaliwa, I mean Dalton Gwiji kuacha kuimba Bongo Flava, unahisi ni nani atarecover sehemu yake kwa mazingira hapa kwetu kambini? Kwa sababu alikuwa sema baada ya Emoda Yellow Bill ni yeye. So unahisi baada ya kuacha Bongo Flava atafuatiwa nani mwingine?
Ah, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu bro. Tutaangalia kwanza maana marapa ni wengi hapa.
Okay.
Nataka tumwangalie yule ambaye atakuwa mkubwa kama hao jamaa tu, Yellow Bill na Dalton, ambao atakuja kurecover nafasi zao, tutamuona. Maana wasanii ni wengi hapa nyumbani. Bado tunatazamia tujamuona. Sidhani kama atakuwepo, labda na sidhani tuseme, tusubirie tu majibu. Yeah.
Yeah. Na juzi ilikuwa Jumapili ile, Dalton Gwiji alienda kutoa ushuhuda kanisani kuhusiana na ugonjwa wake ule ukampelekea mpaka nusu afe aitwe marehemu. So akatoa ushuhuda, akashuhudia na kumrudia Mungu wake. Vipi tutarajie kwa follow Bugatti lini?
Mimi namrudia Mungu bro, na mimi ni mtu wa Mungu.
Okay.
Maana sina maovu nayafanya, sina makosa nayafanya, mimi ni wa Mwenyezi Mungu tu.
Okay.
Ya, mpaka sasa hivi najua mimi ni wa Mungu, hata nife leo bro, mimi naenda kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu kabisa, napita kwa sababu sijui makosa, sijaua mtu, mimi sio mlevi, mimi sifanyi hivi. Yaani niko vizuri na Mungu tuseme.
Upo vizuri.
Ya kifupi mimi nitaenda mbinguni kwa sababu kila ninachokifanya Mwenyezi Mungu anajua nipo sahihi, sifanyi kibaya.
Au sio?
Ya.
Okay. Tulifanikiwa kupiga story pia na Dalton Gwiji, akasema kuwa aliwahi kutoa kafara ya kuku, akapakwa damu mwili mzima. Vipi kwako iliwahi kutokea hiyo?
Ni Dalton Yusuf, mimi nadhani kama kwangu inaweza katokea. Bro, si unajua kipaji bro. Kipaji ni kitu cha Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Unaweza kuwa ukazunguka kuna huku na huku na huku na huku, lakini Mungu kwa sababu hata uende wapi? Uende wapi? Hautoboi.
Au sio?
Ufanye nini ufanye nini hautoki. Kwa hiyo kipaji ni kipaji tu. Dogo kama alizungukaga huko, ndugu imani zake zilikuwa nampeleka kumwisho siku simeona hakuna kitu, hakuna maana.
Yeah.
Ndio maana kamrudi Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na mimi siwezi nikaenda kwa hapa nilipo kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana nipo hapa. Siwezi nikaenda sehemu za kisenge na wakati Mwenyezi Mungu yupo na namtegemea na ananifanyia vizuri.
Yeah.
Kwa nini nihangaike sana yeye mwenyewe yupo?
Yeah.
Kwa hiyo mimi namtegemea Mungu kwa njia zote zile bro.
Au sio?
Yeah.
Tungependa tufahamu maana ya neno halisi ya Hele Ponga ina maana gani?
Ile ponga bro, nisikufiche, ni kitu ambacho tulikuwa tunatengeneza kama ni mkwala. Tena hiyo neno ilikuja kwa sisi na Dalton mwenyewe.
Yeah.
Maana siku fulani tulikuwa tunataka, mimi nataka nianze kuimba, kipindi ananiambia nimetia imba, mimi nikakuwa nakataa, lakini siku alinishawishi kidogo, nikasema poa, hamna shida nitaimba. Sisi tukasema tutatoa hiyo ngoma, mwisho tunazimalizia na ile hiyo bakioba ilikuwa ipo hiyo. Tuma ile ponga ya Bashinyaka. Alafu tunaimba jina la mtu fulani pale kama Mtobe, kama Mtobe, kama majina fulani hivi yani ya utani utani tu. Sasa tunasema hapana, sio hivyo, haitopendeza. Mimi nasema basi. Ngoja niangalie jina na mimi la kabila langu hapo, nikaingiza Bakioba.
Mm.
Ndio. Kanasema basi hapo mbona kitu kimekaa. Ngona basi tutengeneze hichi kwa tulifanya nani ngoma ya kwanza hivyo, watu walisikiliza wakachukulia kawaida. Ya pili, ya tatu, ya nne. Watu wakasema basi kazi imeenda. Na hapo hapo kusema kazi imeenda, watu wakafikiria pale ile ponga, wakashindwa kule ile ponga, tulianza nayo chini sana.
Yeah.
Kama ile ponga yetu, mimi nisikufiche, ni mkwala wetu bro.
Ni mkwala.
Yaani kama kitu tunaweza kufanya kazi bila kuweka ile ponga na ikaenda.
Au sio?
Na kitu ambacho tunasema mashabiki wameshazoea. Kitu kipenda tuache tunaweza tukaacha, maana sio yani sio chata sana, hapana.
Yeah.
Ni kitu cha kawaida kama mkwala kawaida.
Yeah.
Maana imagine kuna kazi yetu shagana bila left to right management iko fit.
Yeah.
Kwa nini ile ponga iende ifanyike bila kwenda?
Au sio?
Yaani maamuzi yetu tukiamua bro.
Yeah.
Yeah.
Baada ya Dalton Gwiji kutoa ushuhuda huo, mashabiki walitilia sana maanani swala hilo la Hele Ponga, wakatia kuwa inawezekana hapo Ponga ipo kweli. So kwa maanani hayo wanaotia mashabiki, wewe unaweza kuambia nini?
Mimi nitaambia tu waondoe hofu ya Dalton ya Dalton. Sasa hivi ni mchungaji sijui mtumishi Majaliwa. Ya, nitasema tu kule channel yake mfuatilie muone kazi zake, na sisi ya kwetu tufuatilieni tu muone kazi zetu. Na wale ambao wanatukubali wazidi kutukubali na wasitufikirie vibaya, maana pale tulipotoka mpaka hivi hakuja kutoka zile document yote kuonekana Tuliwahi kufanya kitu fulani labda kibaya au tukafanya kibaya. Alisemaga yeye aliendaga sehemu fulani na fulani. Ulisikia amesema True Music?
Yeah.
Hakuendaga na True Music. Ingekuwa aliendaga na True Music yeye.
Yeye
Ingekuwa aliendaga na True Music labda tungesema kweli walikuwa wanaponga wale. Imagine alikuwa ajisemea yeye mwenyewe kwa sababu akitembea anasema eti oh mama oh mama. Kwa hiyo alikuwa ajifanyia kwa kwake mwenyewe. Angekuwa tena True Music labda sote tungesikia aibu, tungesema ah Mungu wangu vitu gani tena, mbona dogo ameenda kutuharibishia, lakini hajatuongelea.
labda amewafichia aibu yenu.
Bila Mwenyezi Mungu bro, mtu hafichagi kitu. Ameongea ukweli. Imagine ni mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo kuongea uongo itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo ameongea ukweli kwa sababu ni mtu wa Mwenyezi Mungu kwa sasa.
Labda aliongea vile kwa sababu yeye ndo alikuwa kipaumbele, twende huku, twende huku, twende huku, so akaamua kuongea vile, nyie akaweka nyuma kama cover, yani akawakinga vile.
Si kama anaongea uongo Mwenyezi Mungu anamuonea.
Yeah.
Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na sina imani kama Dalton kwa nafasi aliyofikia bro, ashike Bible, asimame kwenye umati wa watu anaongea tu Mwenyezi Mungu kanionekania, afu aongee uongo. Sidhani. Labda yawezekana, lakini sidhani.
Yawezekana.
Yawezekana anaongea uongo, lakini kwa upande wangu sidhani kama anaweza kaongea uongo.
Auzani.
Ya, maana pale anaongea kitu kilichopo sahihi kwa upande wake labda yeye, lakini kwa upande wetu yani hajagusa kwa sababu anajua ndio jinsi tulivyo tumeishi naye Dalton kwenye game.
Kwa sababu yeah.
Mimi na Dalton ni miaka 2 tunakimbia mwaka wa 3. Yeye nadhani ametangulia mwaka mzima, ametangulia anafanya kazi. Kwa hiyo yeye miaka 4 tuseme ako kwenye game tu ya muziki.
Yeah.
Ya, ndio.
Au sio? Okay, labda Dalton kwenye mambo yake hao ambayo alikuwa sema akienda huko akizunguka ili aweze kupata umaarufu, aweze ngoma zao ziweze kutrend, alikuwa anaenda peke yake au mlikuwa mnaongozana?
So, kama jinsi alivyokuambia, nadhani mlikuwepo na hiyo TV ndio nimeona ushuhuda wake. Dalton aliwaambia alikuwa anatoka anaenda. Alisema siku moja aliendaga na ule mtumishi wangu mwingine ule Fred ule.
Yeah.
Sio alisema akaenda naye. Baada ya kwenda akaona gani Fred, sijui Fred kafanyaje wapi, siku nyingine akajikwepesha mwenyewe akajipeleka. Sijui na nyingine akaenda sijui mawapi huko. Mwenyewe unaona mwenyewe. Mwisho wa siku hakusema eti tulitokana na True Music. Alisema aliendaga naye Fred. Kwa nini asiseme Follow? Au asimseme Young Fizz wala asiseme Brother Deme na wengine. Hakuendaga na sisi, ndio maana amemtaja yule ambaye aliendaga naye.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Unahisi sababu mojawapo ya Dalton Gwiji au Mtumishi Majaliwa kuongea leo ilikuwa ni nini kwanza wewe?
Yeah, Dalton alitaka atoe dugudugu zote na ubaya wote ambao moyoni mwake ila baki yupo msafi. Si unajua amesema yeye ameokoka.
Yeah.
Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu hapa ni yani hapa na hapa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kuongea tena uongo kuwa na mambo mabaya mabaya sidhani, ndio maana amesema eti hapana hapana, bora tu niongee kila kitu. Ndio maana yeye kusema ushuhuda. Pale ukimaji hajashuhudia sana ugonjwa, ameshuhudia tu vitu ambavyo alivipitiaga, lakini kwa ugonjwa bro, kwa Dalton tulipambana naye kuanzia Kongo mpaka Burundi mpaka Mbini.
Yeah.
Mimi Dalton matibabu yake ya mwisho kutoka kwa mikono yangu ni hela ilitoka kwa babangu yani pale Uvira pale.
Huh?
Ndio pesa ambayo tulitumia pale tu Dalton akatibiwa, Brother Demi akampitua, ndo akaanza kuja kumtibia tena hapa Burundi, akaingia hadi kambini, lakini Brother Demi alipambana naye hadi mimi nilifika nikuja kuta ishakuwa nafuu, yani imeshakuwa vizuri tuseme.
Yeah.
Ngaji kulikuwa bado nabakia na kanyura na malizia malizia sindano. Ndio. Kwa Dalton labda alikusema jinsi alijianza jisikia hali mbaya pale, nilisikia nani binadamu lazima apitiwe. Akakuja akaumwa hapa kambini, akamtibutibu siku mbili akapona, akaenda Kongo kufanya show. Show ya kwanza ya Lweba akajisikia vibaya hadi Baraka kutoka, yani kidogo yeye kunyoga tu pombe pale pale kaza mkaba pumzi kamzuia nini, tukamfikisha hadi nani gani kule, akaenda kufa kwenye pumzi kule. Akakaa pale jamaa generator kwa zima kabisa, tunasema jamaa anakufa, sisi tukaanza lia. Lakini pale kwa Mwenyezi Mungu alimwamsha asubuhi, tukakaa naye salama. Wakamfukuza asubuhi, maana sijui hospitali za kule. Wakamfukuza, tukamchukua sisi tukakaa naye muda tena kufika maeneo ya sijui Lweba sijui wapi Karamba huko.
Yeah.
Tena hivyo hivyo hali kamjia. Tukafika hadi Uvira pale, tulikaa wiki Uvira pale kwa mashangazi zangu pale.
Yeah.
Baada ya muda tena huyo tena akamjia, tena akatibiwa pale.
Yeah.
Mpaka hivi Dalton anafika kambini alitibiwa. Kwa ujue pale Dalton watu walipambana hadi kwa vile.
Yeah.
Kwa Mwenyezi Mungu naye pia amechangia, lakini Dalton pale kwa pesa kabisa, pesa imetumika sana sana sana. Maana angekuwa angepotea kuanzia Kongo tuseme.
Angepotea.
Ya, lakini Mwenyezi Mungu tuseme ni mkubwa tu, alimuonekania mpaka sasa hivi alimweka kwa nafasi yake, akae nafasi yake kama jinsi alivyosema. Mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu amweke kwenye mikono yake, apambane apambane na afikie malengo.
Yeah.
Ya.
Na kuna kauli fulani Dalton Gwiji aliongea kuwa ameacha kufanya mziki wa kishetani, I mean mziki wa kidunia, I mean bongo flavor, anazungumzia ni mziki wa kishetani. Kauli hiyo na kuingiaje wewe?
Yeye ndo akasema hivi, muziki wa kishetani ni muziki wa aina gani?
Bongo flavor ndo kaongea.
Labda sijui, maana hichi kipaji Mungu ndo anampaga mtu.
Yeah.
Na huu uimbaji Mungu ndo amempa mtu. Na hizi akili za kutunga wimbo Mungu ndo amempa. Ewa anatunga wimbo wa hivi. Mungu ndo amekupa hizo akili na mashairi. Hauwezi ukaimba tu kwa akili zako na nini ukaimba tu, hapana. Mwenyezi Mungu ndo anakupaga. Kwa labda yeye kwa upande wake amekuchukulia eti Ni ya kishetani. Twende huko huko poni ya kishetani. Sisi ndo bado tunapambana na mambo ya kishetani. Pale Mungu na sisi kiamua tukokote kutenda kule na mambo ya kishetani hivyo muziki wa kishetani tuseme.
Bado mnapambana na mambo ya kishetani. Yeah.
Pale Mungu akitukokota hiyo njoo tufanye huku kwa Mungu na tutaenda. Maana kila kitu Mwenyezi Mungu anapangaga.
Yeah.
Leo naweza kusema hivi kashangaa tena kesho na kesho na hivyo hivyo follow na. Kwa hiyo tena Mwenyezi Mungu ndo anapangaga. Sitompinga sana na siwezi ongea sana hapana. Yatosha tu kwa upande wa Dalton.
Yeah.
Ya Mungu tu amjalie.
Okay.
Yeah.
Na tulifanikiwa kupiga mastori na Kizoboy akasema kuwa kama ameenda kuchokoza vya kwake asije akasema kuwa Bongo Flava ni mziki wa kishetani, bali Bongo Flava ni mziki mzuri na unaelimisha. So anapoongea ni wa kishetani anakuwa kama anakosea. Na kauli hiyo ya Kizoboy wewe unaweza ukatathminije?
Ya, kwa kweli kabisa mimi Kizboy ameongea point.
Yeah.
Muziki wa nani wa Bongo Flava sio muziki wa kishetani. Labda kwa upande wake au kwa mafunzo yake najua ni muziki wa kishetani, lakini kwa upande wangu ni mafunzo yangu najua sio wa kishetani.
Okay.
Ni muziki tu kama muziki unaita muziki uliofunza bro. Tunasikia kama sisi nyimbo zetu, kama sisi nyimbo zetu True Music, kama sisi True Music. Tunaimba nyimbo bro, nyimbo ambayo mtu akisikia anasikia kabisa na inamjenga.
Yeah.
Ingawaje hatuna mahubiri ndani yake kama jinsi alivyosema.
Yeah.
Hatuna mahubiri, lakini unajua ushauri wa mtu ni kama mahubiri wa mtu.
Yeah.
Nikiwa nakushauri ni kama nakuhubiria bro. Maana uhubiri ni ushauri. Huwezi kuwa na ubiri, unajua ule ubiri unahubiria ni ushauri, unataka mtu ageuke kupitia ule ubiri wako. Na mimi na sisi tunahubiria kupitia nyimbo ili mtu ageuke.
Yeah.
Kama ni mtu aina fulani aache. Imagine Chwanda. Tunahubiria mapasta waache tabia kama zile ya.
Acha tabia.
Na wale mabibi zake na watu wa babu zake na watu walio na tabia mbaya waache.
Au sio?
Na pale tunahubiri sisi hadi tushike Bible tukue mtaani, bwana Mwenyezi Mungu kasema no.
Ino bonge watolo ile.
Tuna sisi wengine ona katolo cha bole.
Yeah.
Kwa hiyo tunapitia ile njia ya Bongo Flava kufanya kazi zetu sisi.
Yeah.
Tunaona pale ndo kuna maokoto na kuelimisha jamii.
Na kuelimisha jamii.
So sisi tunatafuta hela bro.
Yeah.
Sisi tunafanya biashara, tunatafuta hela kwa njia zote zile.
Yeah.
Yeah.
Okay? Unaweza kuwaweka mashabiki sawa kwa neno gani hapo aliloongea Dalton Gwiji kuhusu mziki wa kishetani kuwa Bongo Flava ni mziki wa kishetani?
Mimi nitasema mashabiki, msikilizeni Dalton alichokiongea, muziki wa Bongo Flava ni muziki wa kishetani. Lakini ukimsikiliza na follow nani anasema sio muziki wa kishetani. Maana yeye ameona hivyo kwa upande wake na mimi nimeona hivyo kwa upande wangu. Ila sipo kwa ajili ya kubishana naye. Dalton ni mdogo wangu, ni mdogo wangu tu. Na tuseme ni dogo kaanza kazi mbele yangu sana muziki, lakini kwa miaka na vingine ni mdogo wangu. Ya, tuseme muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao uko tofauti na kuna uimbaji wa Bongo Flava uko tofauti. Kuna wale kama sisi wanaimba muziki kwa ajili, yani tuseme ni kama tunahubiria watu kupitia nyimbo zetu. Ndio sisi hapa True Music na wengine kama sisi kwa wale wanatufuata sisi tunahubiria watu kupitia nyimbo zetu. Na kuna wale wanaimba wimbo wa Bongo Flava kama sijui kama kupotosha watu wengine, kwa ndio sisi tuko tofauti. Kwa Bongo Flava navyo mara mbili bro.
Au sio?
Yeah, iko mara mbili. Kuna uimbaji wetu sisi na kuna uimbaji wa wengine.
Au sio?
Yeah.
Wewe unakuelimisha.
Kwa kwetu ni kuelimisha. Ya kwetu ni wakuhubiria watu tena ndani yake.
Yeah. Kuhubiria watu.
Yeah.
Okay? Labda tutegemee au mashabiki watarajie ushirikiano kati ya True Music pamoja na Mtumishi Majaliwa.
Adogo akiwa free, akisota wanaweza nikafanya tunafanya naye. Mbona tena bure? Kwa sababu ule ni ndugu yetu bro. Ule ni kitu cha, yani ule ni kitu cha True Music. Kama True Music imeanza bro, Dalton ndo mwanzilishi.
Yeah.
Kanikokota mimi nikamkokota Young Fizz, kakota hadi wengine. Mimi ndo nilianza kumkokota Young Fizz. Dalton kanikokota mimi nikamkokota Young Fizz na wengine na wengine. Kwa hiyo Dalton ndo kichwa cha True Music. True Music yani imetoka kwa kina Shadow Boy, wa kina Winner, W Simba, Kid Boy, ndo kulitoka True Music huko. Ilikuwa True Boys Music, lakini Dalton ni kama na jina, kwa maana ndo mhusika alianzaga jina kabisa, na kina Yodi ndo wahusika wa muziki wa True Music. Lakini baada hapo Dalton kaje kaja katuchukua hadi sisi, akasema basi inatosha, sisi tulikuwa hapa hata tuname tuachie jina sasa tupambane kama jina lilivyo. Tunafaa tulitunze na kuliheshimu, mali imetoka mbali.
Yeah.
Yeah.
Unahisi mwanzilishi kutoka ameiacha kundi mikononi mwa waanza mwaka. Nikisema waanza mwaka nakuwa nakosea?
Ah, nakuwa umekosea. Maana hivi ameacha kwa mhusika mwingine kama maana imagine mimi kwenye True Music nilikuwepo dancer mkubwa pale True Music.
Mhusika mwingine.
Yaani kama Yobo WCB.
Yes. Yobo.
Yeah, WCB sema Yobo ndo wagani dancer mkubwa pale.
Yeah.
Kwa baada hapo niliimba. Baada ya kuimba si nimeachiwa madaraka mimi.
Au sio?
Wote wameacha nikabaki, maana nimetoka najua chimbuko tumetoka nayo mbali mpaka hapa nipo.
Au sio?
Yeah.
Okay. Unahisi ni vitu gani utavitendea haki mpaka uweze kufikia malengo ambayo Dalton Gwiji alikuwa nayo?
Cha kwanza mimi nitazidi tu kama jinsi nimeshatangaza True Music mimi kama mimi. Kwa njia ya follow tu nimepeleka True Music, jina la True Music mbali. Nimelijazia maokoto YouTube, maokoto pesa ya kwa sasa hivi YouTube kule kuna pesa nzuri ya True Music kwa ajili yetu.
Koto. Yeah.
Na ndio kisi utazidi tu bro kupambana.
Mtoto mzuri.
Nadhani nitaifikisha pale Mwenyezi Mungu akiona bana yatosha hapo.
Okoka na wewe.
Ya nakoka na mimi.
Yeah.
Nikiona basi bado Mwenyezi Mungu anataka tufanye tu, tunazidi kufanya. Maana mpaka tufanye sasa hivi Mwenyezi Mungu ndo anatufaa tuwe hivi.
Yeah.
Ya.
Kwa unatanguliza jina la Mungu mbele.
Bro, Mungu ni mkubwa, Mungu ni Mungu tu. Mungu aga apingwi brother.
Yeah.
Ya.
Nakubali hiyo.
Ndio, kama unaona unaokoka ni vizuri, jitahidi sana uokoke maana kukaa hivyo sio vizuri.
Au sio?
Unaweza kuwa kwa hivyo afu wewe uoe nini, utakufa sijui nani atakulia ndani, lakini Mungu akiwa yupo pale atakutetelea kwanza kwa masaa.
Ah.
Si unajua ujue picha ni
Eti sioi, sioi. Ah, mi mke wangu yupo inbox bana, acha zako eh.
inbox ndio umeposti leo.
Ah. Acha zako.
Eti picha ni mwanangu leo jioni twende tumuone. Picha naye kuma nakuaga hivyo nilikuwa sifikiriaje bwana. Picha naye anapostiki sana picha namuonaga.
Ah.
Ni tabia zenu sio nzuri bwana. Muoe sio hivyo kufuatafuta watoto wa watu mnawaharibu, no muoe bwana.
Au sio?
Tulieni na wake zenu.
Nakubali hiyo.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Limi Cash. Yeah.
Bubu.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi ni Thomas Comeback I4G, tuzidi kupiga mwingi na Mr. Limi Cash, au sio bana? Follow Bugatti Kapulu Matete. Okay? Labda kuna neno lolote la kushare na mashabiki?
Mimi nasema tu naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy Sofro Bana Ponga Family Bubu au Mr. Lumikash ndio jina langu. Okay, mimi sina mengi ya kuambia mashabiki, nasema tu kule YouTube kuna kazi yetu ya Bomboa Bomboa. Kwa hiyo video ipo online, tupambanie, tuipeleke mbali video yetu. Wote ni Bembe tu wote tuipeleke mbali. Sina cha ziada cha kusema tu waende pale wa subscribe channel ya True Music, wazidi kulike, watoe comment pale na kushare kazi tu.
Yeah.
Ila wasisahau Alexander TV nayo online, wazidi kufuatilia channel nzuri sana, inatoa mambo mazuri mazuri sana.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Naikubali.
Okay. Neno la mwisho kwa mtumishi Majaliwa Amen Dalton Gwiji.
Ya, namwambia dogo asijisahau, afanye kazi tu ingawaje atafanya kazi tofauti na kwetu. Kifupi hiyo gospel, sijui gospel, afanye vizuri tu Mwenyezi sijui gospel hiyo maana sijui kuiongea hiyo.
Gospel. Au sio?
Ya Mwenyezi Mungu tu amtangulie afanye vizuri. Kama kisa alivyosema Dalton anataka management kwa ajili ya kazi zake. Kwa yule ambaye atakuwa yupo tayari, namuomba, namwambia dogo wangu Dalton asimtupe, amfuate pale au amtafute tu inbox nini, afanye kazi, amsupport dogo, asimtupe maana dogo anaamua kuimba ingawaje ndio hivyo Mungu kamshakokota kule. Lakini dogo anaamua kuimba toka mwanda tu aimbe style kama zile.
Au sio?
Ya.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi ni Thomas Comeback I4G. Tuliupiga mwingi na Mr. Limi Cash aka Follow Bugatti Kapul Matete, au sio? Behind camera niko na mwanangu P-Chan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.